What's good SNS family, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena SNS hapa tu share ma story kibao. And of course tupo kwenye studio yetu mpya kabisa. Sasa hivi hatukutani tena mtaani kufanya interviews zile ambazo tulikuwa tunafanyaga mtaani. Right now tuko katika ofisi yetu, hapa ni headquarters. Yeah, and of course leo niko na Enock Bella mjengoni.
Boda, yeah.
Ni aje mzazi?
E bana poa.
Kama kaa eh?
Kinyamwezi mzee.
Karibu sana SNS.
E bana shukrani sana. Dai bana. Bana dai bana hii same safe bro.
Au sio?
Eh bana pakibabe.
Au sio? Karibu sana mzee.
Bana shukrani.
Asante.
Yeah.
Sasa niko na Enock Bella tunapiga mastori leo. Nafahamu ana track yake inaitwa Tamu, ameachia na inafanya vizuri sasa hivi.
Yeah.
Bado iko ya moto kabisa. Na Wyre kutoka Kenya.
Kabisa yani. Yani ya moto bro. Yani ya moto na kwa sababu imetoka siku si nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo bana yani kichakula sijui. Yani mtu ambaye huwa anakikosa kukisikiliza hiki chakula au kukila hiki chakula atakuwa na fail.
Anafeli.
Sasa ana fail kidogo yani, ana fail kama mtihani wa taifa bro.
Au sio? Sawa.
Yeah.
Hebu niambie, umekuwa unaenda sana Kenya sasa hivi na of course umefanya track na Wyre ambao ni wa Kenya.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kuna nini Kenya mzee?
Kenya ni sehemu ambayo mara nyingi huwa tunaenda kufanya marketing, ndio maana wanamuziki wengi pia wa Tanzania wamewekeza Kenya. Na wamewekeza Kenya kwa sababu pia pato pia la Kenya ni kubwa sana kulinganisha na Tanzania tofauti.
Okay.
So ndio maana wanamuziki wengi wanakimbilia kwenda kuwekeza muziki wao Kenya, na nilienda Kenya kwa sababu ya media tour ili kwenda kutanua vizuri muziki wangu na kujua ili kujua muziki wangu unapokelewa kwa kiasi gani, na ndio maana nikaamua kwenda Kenya. Na uzuri wanamuziki, yani watu wa Kenya wanafuatilia vizuri kumbe muziki wa Tanzania na wanafuatilia muziki wangu na wanapenda kazi ambazo ninazozifanya.
Okay.
Kwa hiyo ile ilinipa hamasa kubwa sana ya kusema huku ni sehemu ambayo mara nyingi pia naweza nikawekeza makazi kwa ajili pia ya kuishi, kuwekeza, kuhakikisha muziki wangu unasogea kwa kiasi kikubwa. Ni utazame hiyo. Na pia kuna baadhi ya watu wapo ambao kwenye uongozi wangu pia wanafuatilia muziki wangu kule. Kwa hiyo kule bro ni home, ni home, ni home.
Au sio?
Yeah.
Kwa ni kama nyumbani vile vile.
Kama nyumbani bro.
Safi, nimesikiliza wimbo wako I Swear, Sauda na Nitazoea.
Ndio.
Hizi ni nyimbo miongoni mwa nyimbo kali ambazo mimi nazikubali sana kutoka kwako.
Yeah.
Na nyimbo ambazo naweza kusema zimetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube kwa maana ya kwamba zimepata watu wamezipokea vizuri.
Shukrani sana. Kabisa, yeah. Content kubwa, yes, ni kweli.
Yeah. Pengine niambie sasa changamoto ama imekuwaje mpaka sasa hivi kwenye management hii mpya? Yaani hali ilivyo sasa hivi, mazoea, unajua yale kuna kitu kuzoea management mpya na mambo mengine, maisha mapya yameanza.
Yes.
Ikoje hali?
Kwanza nilipata changamoto sana wakati niko mwenyewe. Yaani wakati nilipotoka kwenye management, wakati niko mwenyewe nilipata changamoto kwa sababu nilikuwa nimeshazoea vitu vingi kufanyiwa. Unajua kuhakikisha unavaa nini, management ndio unahangaika. Unakula vipi, unaishi wapi, unaenda wapi, utavaa nini, na pia show yako nani ambaye, yani hivyo kuhakikisha shows zinaenda, kuhakikisha labda ngoma zako watu wanahangaikia media, director gani ambaye atakayeweza kushoot, yani wao ndio wanahangaikia.
Yeah.
Sasa nilipokuwa mwenyewe ilikuwa inanipa changamoto kwamba dai vitu vyote nifanye mwenyewe. Sina watu ambao wako pembeni, sina watu ambao wako nyuma kusema watu wanaweza kusaidia vitu vyangu viweze kusogea.
Yeah.
Sasa nikawa napita changamoto nyingi. Kwa hiyo uzuri kwa sasa hivi na kitambo utofauti ni mkubwa sana. Nilipata kwanza changamoto kubwa kuweza kutafuta management kuweza kuhangaika na muziki wangu, kuweza kunisaidia.
Okay.
Na nisingeweza kuweza kumiliki vitu vyote mwenyewe, kuweza kujisaidia mwenyewe. Lazima nitafute watu wengine nile nao na ndipo niweze kuweza kufanikisha mzunguko mzima wa muziki wangu.
Okay.
Ikiwa mwenyewe siwezi. Na hakuna tajiri yoyote ambaye aliweza kufanikiwa akiwa mwenyewe. Lazima washirikiane na watu na ndipo vitu viende. Kwa sababu unajua mganga jigange. Mganga jigange kwa maana gani?
Yeah.
Kwamba siwezi kuhakikisha labda muziki wangu, yani kufuatilia DJ anapigaje muziki wangu, yani mimi show nafanyeje, navaaje, ingawaje cha nyuma nilikuwa nafanya mwenyewe vitu vyote, lakini vilikuwa vinanielemea.
Okay.
Kwa hiyo nikawa napata management, wakati mwingine management ambazo zinakuja zinaidi vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao, wanashindwa kumudu.
Okay.
Wengine wanajifunza kuweza kumsaini msanii kufanya naye kazi.
Okay.
Hawana uzoefu wa kufanya kazi ya mwanamuziki, yani kumsimamia msanii hawana. Kwa hiyo sasa nikawa napitia changamoto hizo nyingi hivyo, lakini kitu ambacho mimi nilikuwa najisukuma nacho ni juu ya kuhakikisha muziki wangu uende hata kama hakuna management. Nisimame hata kama itatokea management lakini ni fake, lakini mimi ni deal na muziki wangu kuhakikisha muziki wangu uende, nisitegemee sana watu, kwa sababu unajua mara nyingi kuna wakati mwingine mwanadamu sio kumtegemea. Kuna wakati mwanadamu atakuwa mtegemee mwanadamu mwenzio, lakini wakati mwingine mwanadamu mwenzio sio kumtegemea sana.
Okay.
Unaweza kumpigia simu mtu unaambia dai bwana nataka niende kwenye interview saa fulani, nabii unipitie basi, unipeleke mwanangu. Ah poa basi. Kuna muda huo kama hujatengeneza njia nyingine mbadala ya kuweza kujisaidia, endapo yeye atakwama wewe kukupeleka, na bidi unakuwa unafeli kama kuna mtu mwingine kuweza kukusaidia kukupeleka kwenye interview kama yeye jamaa ule amekosa kukupeleka.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinanipa wakati mgumu, lakini kwa sasa hivi Nina watu na niliamua kuangalia watu wa kusimama nao, kuweza kuona hao watu kweli tunaweza tukasonga nao ama la hasha, au siwezi kusonga nao.
Okay.
Lakini uzuri vitu ambavyo sasa hivi ninavyovifanya nafanya chini ya uongozi. Kwa hiyo mnaona uzuri hata wa Tanzania, mnaona mapresenter, mnaona vitu ambavyo Enock sasa hivi anavyovifanya.
Yeah. Wanafanya kazi poa sana.
Yeah, wanafanya kazi kubwa na uzuri naenda kukutana na watu wengi, nabadilishana mawazo na wasanii wengi, na pia uzuri pia wa Tanzania wananipokea kwa jinsi ya kazi ambayo ninazozifanya kwa sasa hivi.
Yeah.
Wanaona kweli Enock sasa hivi ana uongozi. Na hata baadhi ya wengine wasanii wengine wanapata tabu, wanajiuliza Enock nani ambaye anafanya vitu kama hivi?
Okay. Yeah.
Kipindi kile uko mwenyewe alikuwa anakutana na hizi, lakini sasa hivi da uzuri Enock kile kitu ambacho anachokifanya kiko kwa ajili ya watu. Na ndio maana sasa hivi hata watu wengine ambao wanapandisha ngoma tofauti, yani sifanyi nao, siwajui, sifanyi nao issue yoyote, watu wanachukua ngoma wanaipandisha wao, yani vitu wanaopandisha wao wanakutana nayo.
Okay. Okay.
Wanakutana na vitu ambavyo hawakutegemea. Wengine wanafungiwa mpaka akaunti zao kwa sababu wanafanya vitu ambavyo kidogo ni kinyume na sheria.
Okay.
Lakini wewe umenioje, umechukua ngoma yangu umepandisha, ni ruksa. Lakini yule mtu ambaye simjui, sijafanya issue yoyote, sina mipangilio naye ya kitu chochote, anachukua anapandisha. Kipindi cha nyuma ilikuwa watu wanafanya tu hivyo, wanachukua vitu vyangu wanapandisha, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kwa sababu tayari kuna watu wako chini yangu, yani wako juu yangu, wanaangalia nini ambacho ninachokifanya.
Okay. Sawa. Umetoa wimbo wako Tamu, and of course ni wimbo ambao jina linafanana na jina la mdogo wako, wimbo wa mdogo wako Mbosso, Tamu.
Yeah. Yeah. Yes.
Nilikuwa surprised kwa sababu naona sasa hivi nyinyi kwanza mko na connection sana. Naona kwa sababu Mbosso anashare kazi zako, wewe vile vile ni watu ambao kidogo mna connect, ukiachilia mbali nyinyi ni familia moja ya Moto.
Ndio. Ni kweli.
Ilikuwaje pengine kwa sababu tuliona Mbosso kaangusha Tamu, ni wimbo ambao ulianza, na wewe vile vile tena umekuja umetoa Tamu. Uko majina ufanano, mlikaa pengine maana waga mna share hizi stuffs na nini?
Ufanana ndio. Cha kwanza, idea ya Tamu ilikuwepo muda mrefu. Ingawaje ilikuwa naimba kitu cha tofauti, lakini idea ya Tamu nilikuwa nayo muda mrefu na nilipata wakati huo Mbosso, unajua Mbosso alikuwa anamiliki gitaa muda mrefu.
Yeah.
Tulimandaga tulikuwa na tour ya kwenda Uingereza. Baada ya kwenda Uingereza kila mtu akachukua kitu ambacho anachokitaka. Mimi nikanunua redio, Mbosso akanunua gitaa na speaker. Na wengine walinunua redio, wengine aliweza kununua game hivyo. Kwa hiyo navyo, kwa hiyo ile gitaa ya Mbosso ikaikuta inatusaidia sana hasa kwenye upatikanaji wa idea. Na yeye alikuwa ni anapiga. Kwa hiyo alikuwa akipiga tunapata idea. Mimi nilipata idea yangu ya Tamu. Umeona wakati ule niko na yeye, nilikuwa napata idea ya Tamu na nikasema hii idea ya Tamu nitaifanya. Lakini wakati ukishafika nitaifanya, lakini kwa sasa hivi siwezi kukurupuka kuifanya hii idea. Lakini tayari tulishaipata kwenye gitaa, nikasema siku yote siku ikitarada kufanya kazi hii nitaifanya. Kwa hiyo idea hiyo ilikuwepo muda mrefu na ilikuwepo wakati hata Mbosso hana idea ya Tamu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata wakati natoka nikamwambia bro, unakumbuka idea yangu ile ya nini? Ile ya. Kwa hiyo nimeifanya, nimeitengeneza lakini kwa tofauti kidogo, lakini ni design ile na idea ile ya Tamu.
Okay.
Kwa hiyo nenda nayo mjini. Bro, wewe nenda nayo kwa sababu wewe ndo mwenye idea ya kwanza ya Tamu, na pia katika Tamu ile umezungumzia vitu vingine, nimezungumzia vitu vingine.
Okay.
Ni safi, wewe umeimbia dancehall, mimi nimeimbia kindindi changu. Kwa hiyo mbona
Mwindo wa kusini huo tena.
hakuna ni changamoto aina yote.
Yeah.
Peleka bro. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini niliweza pia kumwambia kwamba bro, unakumbuka idea yangu Tamu hivi na hivi na hivi, bro safi.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna ubaya wa aina yoyote hapo.
Okay, sawa. Nikiangalia lifestyle yenu ambayo tunaiona social media kati yako wewe, Beka, Aslay pamoja na Mbosso, maana nyinyi ni wanafamilia tunafahamu.
Ndio.
Wewe ni mkubwa pamoja na Beka, Mbosso na Aslay ni kama wadogo zenu, si ndio?
Yeah. Yeah. Ndio. Yes.
Lakini design kama Aslay amewatenga nyinyi. Naona Beka anashare kazi zako, Mbosso anashare kazi zako, Aslay vile vile hata social media hajakufollow wewe, lakini wewe unaona umemfollow na hata kwenye kusupport kazi zako najua kama kakaa nje ya mchezo hivi.
Ndio.
Hii ni nini?
Hiyo ni binafsi yake, kwa sababu siwezi kuzungumzia, siwezi kutafsiri maisha ya mtu, siwezi kutafsiri pia moyo wa mtu, siwezi kujua ananichukuliaje. Kwa hiyo yote ni kheri, yani kunifollow, janifollow, sijui kunifollow back, sijui sijamfollow back, hiyo yote ni binafsi yake. Kwa hiyo mimi nimemfollow kwa sababu najua mchango wake, najua wapi alipo nisaidia, kwa sababu Aslay nilikutana school, mwisho wa siku yeye na yeye ndo before ya moto imekuja before ni zao la kutoka Mkubwa na Wanawe.
Na ndio alikupeleka ya moto.
Kwa hiyo baada ya kutoka shule, yeye kwa sababu alikuwa Mkubwa na Wanawe, na yeye akanielekeza, bwana bro, nataka kufanya hivi na hivi pale ufike Mkubwa na Wanawe hivi. Kipindi hiko hakuna mwanamuziki yote pale, hamna, walikuwa wakubwa tu watu wazima wazima, yani kuna kama kina Tema kina Chege kipindi hiko TMK. Na Yeye alikuwa ni mdogo kwenye Mkubwa na Nawe, Kenzalo Mkubwa na Nawe, yeye alikuwa ni mdogo peke yake. So yeye alinipa hizo info za kwenda pale na nikaenda na nikakutana naye, naye alinikaribisha, naenda alinikutanisha na wakubwa pale na nikaimba pale na wakanisikia pale na ndio ukawa mwanzo wangu kuingia pale. Kwa hiyo yeye mimi nathamini mchango wake, nathamini sana thamani yake, kwa sababu yeye aliiona thamani yangu ya uwezo ambao alikuwa nao na kusema labda Enock akikaa hapa tunaweza tukafanya kitu. Na uzuri leo hii ndo mimi pia nina mchango pia kwake pia na yeye kuwepo pale. Kwa hiyo sasa labda yeye atambui hiyo, labda siwezi, ya ndo siwezi jua hivyo kama yeye amesahau, kama anakumbuka siwezi jua, lakini labda yeye ana fikra tofauti na mimi ambayo mimi nafikiria.
Okay. Kasahau. Kajisahau.
Kwa hiyo siwezi.
Mnakuwa mna utaratibu gani kwa mfano unavyotaka kutoa kazi labda waga mnatumiana bwana cover hizi ni postie na nini?
Mimi nikiona kitu changu nawatumia, na wakati mwingine hata kama nikiwa nimejisahau wanachukua na posti.
Okay.
Umeona? Na wanachukua na posti kwa sababu wanathamini uwepo wangu pia. Kwa mimi nathamini uwepo wao, na hata kama hawajanitumia mimi na crop ama naichukua tu naicopy na posti, kwa sababu najua kitu ambacho wanangu wanacho, kwa sababu nisingependa kutengeneza tofauti au tabaka la aina yoyote ambalo baya.
Okay.
Mimi napenda kazi zao, wanafanya kazi nzuri na wana appreciate pia kazi zangu na wana post.
Okay.
Kwa hiyo sio post, siwezi kuwa judge bro.
Na mawasiliano yakoje? Mnawasiliana?
Na kwenye kuwasiliana tunawasiliana, lakini kuna baadhi tu kama huyo ambao umeniuliza na muda mrefu sijawasiliana naye, muda mrefu sana ya.
Okay. Aslay.
Na muda mrefu kutokana pia mimi huja na namba mpya, na namba mpya hiyo huenda hana, siwezi jua, huenda hana hiyo namba, lakini mimi namba yake ninayo.
Okay. Oh. I say, noma sana. Na nimekuuliza kwa sababu wewe nakuchukulia kama kaka, ningekuwa na Beka vile vile ningemuuliza hivi hivi kwa sababu nyinyi ni wakubwa katika wale watu ambao wametoka ya moto.
Ndio. Yeah.
Na tumeshuhudia hapa katikati kulitokea maneno Mbosso alikuwa akiongea kwamba Aslay walikuwa hawana ukaribu ule na utofauti ulikuwepo, kitu ambacho nimeona kwako vile vile. So design kama nyinyi mmejichukulia mna timu yenu, Aslay kakaa nje ya mchezo, ndio maana nikakuuliza. Sasa je, kama kaka ulishawahi kufikiria ama kuona kuna haja siku moja ya kuwaita, kuwakalisha na wewe vile vile ukizingatia Aslay design kama anakaa mbali na wewe, kuzungumza naye, kuzungumza na Mbosso pia?
Tulikutana kwenye mziki, lakini nje ya mziki kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mipango yake na watu wake. Kwa hiyo sasa kuwaita tukae, hiyo naweza nikasema haitoweza ku make sense vizuri, kwa sababu ana wakubwa zake, ana watu wake. Huenda mambo anayofanya labda inawezekana pia labda wao wanajua wenyewe, wana fikra zao wenyewe, kwa uwezo kumpangia mtu. Kwa hiyo mimi sifikirii yeye kuwaita wanaonihitaji ambao ni karibu yao na kuwa karibu yao, nao wahitaji wao karibu yangu na kuwa karibu yao. Mimi ni mtu wa watu wote. Kwa hiyo labda mtu akijitengenezea binafsi ni yeye mwenyewe. Yaani chuki unajua siku zote chuki binadamu huwa tunajipandikiza tu wenyewe. Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na upendo, na ndio maana watu wanaoa kwa sababu tuna upendo. Mimi napiga story na wewe kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo mtu ajipandikiza chuki yeye mwenyewe ni yeye binafsi yake, huwezi kutafsiria moyo wake, anajua anafikiria nini. Lakini kuna muda atakapofikiria labda kuona mimi nakosea hapa, ni ruksa, mimi namkaribisha mtoto tupige story.
Okay.
Yeah. Kwa lakini kusema labda nimuite mtu tufanye, mimi naona mimi niko sawa.
So
Kwa hiyo mtu atakayejiona yeye ndio yuko tofauti labda na mimi au mimi niko tofauti ni yeye.
Okay. Nimekuuliza hivyo na kwa sababu nilikuwa naangalia baadhi ya kuna posti ambayo Mbosso aliposti kuhusiana na wimbo wako, ni kama alikuwa na share kuwa inform watu wakatazama wimbo wako ambao unaitwa Walifuata Jina, au sio?
Alifuata jina, yeah.
Sasa alichokiandika asema kwenye caption akasema kwanza alikumention wewe Enock, akasema bro, mimi nitaendelea kusupport muziki wako hadi pumzi yangu ya mwisho. Mungu azidi kukupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi kwa juhudi. Naamini watakubali tu taratibu taratibu. So nilivyoelewa hii nikajua maybe kuna mambo ambayo mnaongeaga binafsi mkizingatia watu ambao tunaamini kuna utofauti upo. Aslay kama nilivyosema anawatenga, na unavyozungumza design kama hakuna mawasiliano mazuri. That's why Mbosso naye akaamua kuandika kitu kama hiki, ikionekana kwamba yeye ataendelea kushow love kwako wewe hata kama watu wengine hawakusupport.
Unajua kitu cha kwanza, unajua niliposti hiyo walifuata jina, wakati niliposti kuna mtu akaja akakomenti ujinga pale. Baada ya kucomment ujinga nikamwona Mbosso amepanic sana. Amekuja akamwambia, na yote kwa sababu amepanic kutokana na yule jamaa jinsi alivyoongea.
Okay.
Yaani hakuna kitu kibaya utakachoniambia mimi Mbosso akakiona afu akafurahia. Kutokana Mbosso anajua thamani yangu. Anajua huyu ni bro, anajua tunasaidiana vingapi, tunasaidiana vitu vingi. Hata mimi nikimwona mtu anamtukana Mbosso anaandika vitu vibaya kwa Mbosso lazima ni panic sana, kwa sababu najua thamani yake, najua nini ambacho ninachokifanya, tunasaidiana vipi. Na watu siku zote watu wanaonaga watu kwenye mafanikio tu, hawajuagi watu wameanziaga wapi. Huo ndo ubaya. Sasa comment vile Mbosso ni kwa sababu pia kuwaamsha wale ambao pia hawakupenda kuweza kusupport vitu vyangu, kwa sababu mara nyingi wanaokuchukia hawakujui, na pia wanaokujua hawawezi kukuzungumzia vibaya kwa sababu tayari wanakujua. Na kitu kingine pia ni juu ya upendo walionao, na pia kuwaonesha wale watu ambao support yao iko chini, waga watu support kwa watu wengine, kuwakumbusha kwamba yeye amejitolea kunisupport na kushare vitu vyangu mpaka mwisho wa pumzi yake. Na watu wengine pia waendelee kusupport vitu tunavyovifanya, kwa sababu mimi najikwamua kwenye jopo ambalo nililopo, nahitaji kuwa nafasi nyingine kama ya watu wengine ambao wanahitaji kuwa. Kwa hiyo yote kwa sababu pia kuwakumbusha wale watu ambao hawatoagi support. Kwa hiyo waendelee kutoa support. Mimi mwenyewe vitu vya Mbosso nitaendelea kusupport yani forever. Yani nitaendelea kusupport maisha yangu yote, kwa sababu nathamini vitu ambavyo anavyofanya. Na yeye pia alikuwa ni sehemu ya sehemu, unaona leo uongozi aliokuwepo. Yeye alikuwa ni mmoja ambao kama ni balozi kwangu pale ofisini kwao, kwamba Enoki, yani bro, yani kuambia hata manager zake kwamba jamani, mbona Enoki hivi?
WCB.
Mbona hivi, kutoka na kipindi kile ambapo nilikuwa sina uongozi.
Yeah.
Yani yeye alikuwa ni mtu ambaye wa kubeba matatizo yangu kupeleka kwa watu, ili mradi niweze kupata support ile ambayo nilikuwa nahitaji sasa hivi ambayo niko nayo. Alikuwa anapigana hilo swala sana. Kwa hiyo mpaka vitu vingine wakati mwingine alikuwa anakaa sana naye kujaribu kutengeneza utaratibu wa kushauriana nini tufanye. Kwa hiyo tu labda tuishie hapo kwa sababu kuna vingi sana vya kuweza kuzungumza, kuna vingi ya, lakini uzuri tunathamini sana na support yake na bado yeah.
Okay. Nakuelewa mzazi, au sio? Sawa, Mbosso kanunua mjengo juzi kati hapa na ameshare. Hiyo umeipokeaje pengine ikiwa mdogo wako?
Labda nyinyi muelewa tofauti kidogo, muelewa tofauti. Ukisikiliza vizuri hata katika interview zake kwa anaongea kuhusu nyumba, utapata picha tofauti kidogo. Labda nisiendelee kuongea huko, lakini ni jambo zuri. Ni jambo zuri ambalo lilifanya na kukaa sehemu safe kama ile ni jambo zuri sana, na kuonesha, unajua siku zote Tanzania au shabiki anayekusupport anapenda kuona changes.
Okay.
Akikuona siku zote anakusupport anakuchangia, alafu uko pale pale, kesho akuchangii tena kwa sababu utaona wewe mpumbavu.
Okay.
Mimi nakuchangia wewe ujirekebishe na wewe hurekebishiki. Yaani uko hapo hapo, ni sawa na saa umenunua leo unarekebisha saa mshahara saa mbili, saa mbili na nusu. Lakini nakaa baada ya dakika 2 inaenda kukaa saa 6. Unaweza ukaitupa kwa sababu unaona saa yenyewe hii sasa hairekebishiki.
Yeah.
Sasa ni sawa na Mbosso alichokifanya, kuonesha Watanzania kwamba kile anachomchangia anakifanya kiwe zaidi. Yaani anawaaminisha kwamba mnachokitoa kwangu ni bora zaidi, na ndio maana nabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Okay.
Hata mimi pia nimempongeza vile.
Okay.
Nimempongeza alipopost, nikampongeza nikamwambia, mzee safi. Safi sana. Ni jambo tena la kumshukuru Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia neema nyingine.
Okay.
Yeah.
Safi. Bwana, anapiga story na Enock Bella, unafahamu ana wimbo wake unaitwa Tamu kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa.
Yeah.
So amemshirikisha msanii kutoka Kenya Wyre, na ni kitu poa, wimbo fulani mkali, kama bado hujautazama make sure unafanya hivyo. Upo kwenye YouTube channel yako mpya. You already know, ushamfahamu Enock Bella na ushaelewa nini anakuambia hapo. So make sure unafanya hivyo kusupport muziki mzuri kutokea hapa 255. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee.
Yeah. Bana, shukrani sana, karibu sana, karibu sana.
Oh yeah?
Kesho na kesho kutwa karibu sana bro. Hapa nitakuja sana kwa sababu baridi ya hapa.
Au sio? Kionzi.
Unatamani hata usitoke nje, kuna joto.
Yeah, au sio?
Yeah.
So karibu sana SNS mzee, anytime unajua support sisi tunatoa support wakati wowote, au sio?
Sana, karibu sana bro. Na nahitaji sana support zenu sana kwa sababu nyinyi ndio mnamfanya msanii anakuwa.
Yeah. Oh yeah. That's right.
Yes. Asante sana.
You already know. See you next time. Inaitwa Chris Favors. To check SNS Instagram at Simulizi na Sauti, Facebook hivyo hivyo, lakini mimi naitwa Chris underscore Favors. Guys, ciao.